Ni tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Hatimaye ile ahadi ambayo niliahidi kwa muda mrefu Mungu ameruhusu tumeweza kukamilisha. Kwa niaba ya taasisi yangu ya Maryprisca Women Empowerment Foundation tumeweza kukabidhi tenki hili la maji kwa ajili ya wenzetu ambao wako hapa ndani, wafungwa pamoja na mahabusu ambao wapo, basi itawasaidia kuweka maji ya akiba pale ambapo maji kwa muda mfupi yanakatika, basi wataweza kutumia maji haya na kufanya maisha yaendelee vizuri. Lakini vile vile waliomba jezi na mpira kwa ajili ya kufanya mazoezi. Tunajua mazoezi ni afya pia, pamoja na kwamba wapo hapa katika utaratibu maalumu, lakini wanafanya mazoezi kwa ajili ya afya yao. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka yangu Mwakyusa, ninashukuru sana kukutana na wewe. Asante, naomba upokee hii kwa niaba ya wafungwa ambao niliwaahidi kwamba nitawaongezea storage ya maji, lakini vile vile na vifaa vya michezo. Kadiri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha tena nitarudi. Mama yangu hapo nilimwahidi pia kuja kuchangia namna ya kuona wale wafungwa wanawake pale ndani na wenyewe angalau nichangie chochote, hasa malazi, magodoro, si ndio mama? Magodoro, lakini vile vile na tulikuwa tuna mpango wa bweni la wanawake, wafungwa wanawake. Kwa hiyo hili ninaahidi, ninaamini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nitaweza, basi nitarudi sasa maalumu kabisa ya wafungwa wanawake.
Kwa majina anaitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Sinjonjo Mwakyusa, mkuu wa Gereza Ruanda. Kwa niaba ya watumishi wa Gereza Ruanda, wafungwa na mahabusu, wote kwa pamoja napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Maryprisca Mahundi kwa kutimiza ahadi yake hiyo aliyoahidi. Na namwombea Mungu aendelee kumbariki ili aendelee kuyatimiza yale aliyoahidi mengine.